Ni kutokana na mchango wako kupitia Twitter na Facebook katika masuala mbalimbali ambapo iliamuliwa upewe fursa ya kuzungumza moja kwa moja na watazamaji wetu. Eleza nafasi ya vijana kwa mujibu wa hadithi ya Toba ya Kalia. Kwanza tueleze dondoo.
Msomaji
Ni kutokana na
Jane Gathoni. Huyo mwanahabari anaitwa Jane Gathoni.
Naitwa
Jane Gathoni.
Gatomi. Anaambia nani? Muktadha ni nani?
Ni kutokana na
Mchango wako kupitia Twitter and Facebook na Facebook katika masuala mbalimbali ambapo iliamuliwa upewe fursa ya kuzungumza moja kwa moja na watazamaji wetu. Kwa hivyo Jane Gatomi anamwambia Siri bin Kalia yuko pale
siri kituo cha habari cha Nyumbani Nyumbani.
katika kipindi cha Nyumbani ni Nyumbani. Ni baada ya
Baada ya siri kutoka
kutokea katika Kiwambo. Alikuwa anazungumza na Siri katika Kiwambo. Fungua sehemu hiyo tusome. Esther, akili yako iko mbali.
Iko hapa tu.
Runinga inaitwa runinga ya Kikwetu, Nyumbani ni Nyumbani. Umesikia? Niko hapo. Ndio hapa. Bigatoni. Si unakumbuka, si at least wewe unakumbuka Jane Gathoni. Gathoni. Vile vile tunakupongeza kwa kuwa shabiki wa dhati wa kipindi hiki. Ni kutokana na mchango wako kupitia Twitter na Facebook katika masuala mbalimbali ambapo iliamuliwa upewe fursa ya kuzungumza moja kwa moja na watazamaji wetu. Naam. Kimsingi wakati kama huu wananchi hupata kuwafahamu wenzao wanaosoma au kufanya kazi katika nchi za ughaibuni. Leo ni siku yako, Siri bin Kalia. Lakini kabla ya kusikiliza historia ya ufanisi wako, nina swali moja kwako. Ndio namuuliza, lipi hilo? Vile umesema, tunasema walikuwa katika makala ya Nyumbani Nyumbani kwenye runinga ya Kikwetu. Vile ukikumbuka Nyumbani Nyumbani au Kikwetu ni sawa. Lakini swali ni eleza nafasi ya vijana kwa mujibu wa hadithi ya Toba ya Kalia.
Nafasi ya vijana.
Kwanza ni kukuza vipaji. Yaani wameonyeshwa vipi vijana katika hadithi hii, si ndio? Ni wenye kukuza vipaji vyao. Kwa mfano, Jack na Siri wanashiriki katika shindano linaloandaliwa na wahandisi kutoka Uchina na kuibuka katika nafasi tatu za kwanza. Kwa sababu Jack anaandaa kazi ya kupigiwa mfano na hata fomula zake zinaingizwa kwenye vitabu, japo ni kwa jina la nani? La Siri. Kwa hivyo vipaji vyao vimekuzwa. Pili ni kuendeleza lugha na utamaduni. Jack akiwa Uchina, samahani, Siri akiwa Uchina anaendeleza elimu ya lugha ya Kiswahili kwa wakazi wa huko. Si ni Siri? Na anasema kwamba baadhi yao wanapata umilisi hata kuliko wazungumzaji wa nchi yake ya nyumbani. Pia kuna ujasiriamali, hapa ndio utazungumza ni wenye wanafanya biashara. Au si lazima, nilikwambia wakati umeambiwa nafasi unatoa tu mfano, si ndio? Wenye nilikwambia wakutambui.
Jack anapokamilisha masomo yake ya shule ya upili na kukosa karo, anaanzisha biashara ya kuuza nini?
Viatu.
Viatu, si ndio? Maso Footwear. Siri huwasiliana na wazazi wake kupitia nini? Skype. Na Jack ndiye huwaunganishia mitambo na kuhakikisha mawasiliano yanafaulu vizuri, na wanapatana naye vyema akiwa Uchina. Hiyo ni nafasi ya vijana hapo, si Jack anaunganisha. Kuna kukuza uzalendo. Siri anakipigania Kiswahili na kukifunza Uchina. Pia nafasi nyingine ya vijana ni ushauri. Mwishoni mwa kipindi Siri anawapa watazamaji wosia wa wasiwadhulumu nani? Mayatima na maskini. Siri na Jack wanawakilisha teknolojia ya mawasiliano na umuhimu wake katika kuunganisha jamii. Pia kuna watetezi imara wa haki na ukweli. Siri anatetea ile haki. Tumefika pale.